Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, shirika la Friends of Mothers huko nchini Uganda lasaidia wanawake na kuwaweza kuwainua kiuchumi. Na ninaishi na virusi vya UKIMWI lakini na afya njema, msitubague, tupatieni ajira tuweze kujikimu, asema mwanamke mmoja huko kutoka nchini China. Na leo basi mashinani tunasikia kilio cha shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO cha kuzuiwa kupeleka vifaa vya matibabu na dawa huko Tigray nchini Ethiopia. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 13 mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu ambazo tumekuandalia siku ya leo. Taasisi julikanayo kwa jina la Marafiki wa Akina Mama au Friends of Mothers iliyoko Mbale nchini Uganda imefanikiwa kuinua maisha ya zaidi ya familia 200 kutoka vijiji 7 baada ya kuwapatia ajira wanawake hao kwenye sekta ya kilimo. Taarifa iliyoandikwa hapa studio inasomwa kwako na Evarist Mapesa wa redio ya shirika Sauti FM iliyoko Mwanza nchini Tanzania.
Waswahili wanasema kazi na dawa, na ndiyo anachokifanya mwanamama huyu wakati akivuna kahawa huku akiimba. Kahawa zinapelekwa kuuzwa kwenye taasisi ya Marafiki wa Kina Mama. Mwasisi wa taasisi hiyo ni Masa Charles Frank, ambaye angali kijana mdogo alikuwa na ndoto ya kuwainua wanawake na ndiyo iliyompa hari ya kuianzisha. Akiwa ni mzao wa eneo lenye mandhari mazuri ya milima na ukijani uliopambwa na zao la kahawa, taasisi yake imejielekeza katika biashara ya zao hilo.
Empowering women is the core of our business.
Anasema kuwainua wanawake ndiyo msingi mkuu wa biashara, na tunafanya hivi kwa sababu kuna umbwe la kijinsia.
We do this simply because there's a big gender gap or gender inequality in the coffee sector between men and women in the business.
Hakuna usawa wa kijinsia kati ya wanawake na wanaume katika biashara. Jumla ya vijiji 7 wanafanya kazi na taasisi hii, lakini sio wao pekee, bali wao na waume zao.
So you'll see that most of the women do not have gardens, but they are our farmers, simply because the wife and the husband have agreed the woman to be on the lead.
Wanawake wengi hawana mashamba, lakini ni wakulima wetu. Na hii ni sababu wanandoa wamekubali kuwa mwanamke ndiye awe mstari wa mbele.
They tend to pay attention to the smaller details that the men don't pay to, and that is reflected in the quality of the coffee we produce.
Wana umakini zaidi kwenye vitu vidogo, kitu ambacho wanaume hawana, na hii inathibitika kwenye ubora wa kahawa tunayoizalisha. Mipango yake ya baadaye ni kuwekeza katika kupata kiwanda cha kisasa zaidi.
We want to keep relationship or maintain our existing clients while attracting new ones.
Tunataka kuendelea kuboresha biashara yetu kwa wateja wetu wa sasa, lakini pia tunataka kuwavutia wateja wapya. Frenki, baada ya kuhudhuria mafunzo ya miezi 6 ya uwekezaji ya Markup iliyoandaliwa na Muungano wa Ulaya na Afrika Mashariki na kisha kupatiwa mtaalamu wa kuongoza kwenye uwekezaji, taasisi yake ilifanikiwa kupata mkopo wa dola 104,000 na sasa wamepanua uwanda wa biashara yao na bidhaa zao zinasafirishwa kwenda Canada, Ulaya na Marekani.
Nchini Mali, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini humo MINUSMA, baada ya kuona athari za mapigano wenyewe kwa wenyewe kwenye mbinu za kujipatia kipato miongoni mwa wakulima wa eneo la Timbuktu, uliibuka na mradi wa kuboresha bustani yao ya soko la mboga, na sasa nuru ya kujipatia kipato imeonekana. Taarifa zaidi basi na John Kibego.
Bustani hii ya Tarabangu iliyoko mjini Timbuktu, jimboni Timbuktu nchini Mali, inafananishwa na mapafu ya uchumi wa jamii ya eneo hili na alama ya mnepo kwa uwezo wake wa kuepusha mizozano baina ya jamii.
Avec la crise, nous avons tout perdu. Nous sommes restés sans rien faire car il n'y avait aucun partenaire pour nous aider.
Alhaji Aga Aljumagati ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Tarabangu na anasema kutokana na mzozo unaoendelea hatukuwa na uwezo wa kufanya na hakuna mtu alitusaidia.
Mais avec la reconquête des régions du Nord, la MINUSMA nous a aidés avec l'installation des panneaux solaires, la réhabilitation des bassins et la formation des membres de la coopérative.
Lakini baada ya maeneo ya kaskazini kutwaliwa tena, MINUSMA imetusaidia kuweka paneli za sola, ukarabati wa bwawa na kuunda chama cha ushirika. Bustani hiyo ya mboga za kuuza sokoni na ukubwa wa ekari 30 na wanaoshirika 374, wanawake kwa wanaume, sasa wameanza tena kuuza mboga za majani, viazi, vitunguu na hata nyanya, hali ambayo inawawezesha sasa kupata fursa za ajira na kipato. Kwa mujibu Alhadi, bustani yao iliyokarabatiwa kwa zaidi ya dola 90,000 imekuwa mfano kwa kuwa wanapata ugeni mara kwa mara kujifunza kile ambacho wao wameweza kufanikiwa.
Cela contribue à ravitailler le marché de Tombouctou en légumes et la création d'emplois. Nous recevons régulièrement des visites extérieures puisque la place importante que ce jardin occupe en matière de production de légumes et de fruits.
Wachuuzi wa mboga na matunda kama vile Talmiti Wallet Aliju wananufaika na bustani hii kwa kuwa wanapata maji safi ya kusafisha mboga kabla ya kuzipeleka sokoni, akisema
Nous venons ici à 8 heures et nous
tunafika hapa saa 2 asubuhi na majira ya saa 5 au 6 mchana Tunaelekea mjini, tunanunua mboga na matunda na kisha tunaenda kuuza mjini.
Nous venons acheter des légumes et des fruits avec les producteurs pour les revendre en ville.
Tunauza mboga, viazi, maharagwe na matunda.
Nous vendons de la salade, des betteraves, du haricot vert, des tomates, du poivron, des oignons, de la pomme de terre, des choux, des citrons.
Ni kazi ngumu kwetu, lakini pia kwa wakulima. Tunatembea kilomita kadhaa kabla ya kupata gari la kutuchukua mjini. Shughuli zilimalizika tu baada ya mavuno, lakini kwa msaada wa MINUSMA shughuli zinaendelea hadi wakati wa msimu wa mwambo.
C'est un travail difficile pour nous, mais aussi pour les paysans.
Hii inatusaidia kukimu mahitaji yetu.
Na punde ni mashinani na tunasikia kauli ya WHO ya kuhusu kushindwa kupeleka dawa jimboni Tigray nchini Ethiopia. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to NewYork and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO limeendelea mara zote kuhamasisha mazingira mazuri ya kazi, ikiwemo kutokuwepo kwa ubaguzi au unyanyapaa kwa wafanyakazi kutokana na hali zao, iwe ni ulemavu au ugonjwa. Kisa hiki cha Wu Mengnan wa China ambaye miaka 15 iliyopita yeye na mumewe walipimwa na kukutwa na virusi vya UKIMWI au VVU kinaonyesha kuwa bado kuna umuhimu wa kuchukua hatua zaidi ili kukomesha ubaguzi na unyanyapaa mahala pa kazi au wakati wa kutafuta ajira. Taarifa hiyo basi inaletwa na Arnold Kayanda.
我是吴梦兰，十 几年前，丈夫把 艾滋病 传染 给了我，我们 的生活因此发生了很 大的变化。
Jina langu ni Wu Mengnan. Mume wangu aliniambukiza virusi vya UKIMWI VVU zaidi ya miaka 10 iliyopita. Hivyo ndivyo anavyoanza kueleza mwanamke huyu raia wa China, akisema kutokana na hali hiyo maisha yamebadilika mno.
这些 年过得很艰辛，我 既要照顾生病的丈夫，还要拉扯孩子。
Anasema miaka hii imekuwa migumu sana na alilazimika kumhudumia mume wake kipindi cha kuugua na wakati huo huo kumlea mtoto wake wa kiume.
丈夫去世后，这个家 就散了。养 育孩子最 大的重担落在我身上。
Mume wake alipofariki, familia ilivunjika na mzigo wa kumlea mtoto wao ukaangukia mabegani mwake peke yake.
我想努力工作赚钱，却发现 好的单 位都要体检，像 我这 样的感 染者，通通被拒之门外。
Nilitaka kufanya kazi kwa bidii ili kupata pesa, lakini nikagundua kuwa waajiri wote wazuri walikuwa wanataka vipimo vya afya na watu wanaoishi na VVU kama mimi wote walikataliwa, anasema Wu.
这些年，我四 处打零工，从一份有保障的工作 到另一份 低收 入没保障的工作，生活变得 更加艰难。
Na kwa hivyo kwa miaka yote amebakia kufanya kazi za vibarua au muda mfupi mfupi huku na kule, kuanzia zile zinazolipa kidogo na hata zile zisizo za kuaminika. Maisha yakawa magumu.
大部分都是打零工，打 这 个3、5个 月就会 换一 下工作，他不 敢在那个地方长 期的，最多的话7、8个月、1 年就没了，他就要换，因 为他们有时候经 常每年都 会有很多 每 年他 们都是害怕体检，
Kazi nyingi kwa watu wanaoishi na VVU ni kazi za chini chini tu. Wanafanya kwa miezi 3 au 5 na kisha wanabadili kwenda kwenye nyingine. Hawataki kukaa katika eneo moja kwa muda mrefu kwa sababu kuna vipimo vya afya katika maeneo ya kazi kila mwaka ambavyo wanaviogopa, kwa hivyo wanakimbia. Wengi wao wanalipwa yuani chache kwa mwezi kama hapa au yuani 2,000 kwa mwezi, takribani dola 300 hivi za Kimarekani.
逃 避这个事情。大部分都是像有些地方 几百块钱一个月的也有，最多2000 块钱一个月的都
Hawawezi hata kufikiria kuhusu kazi nzuri zinazolipa vizuri.
因为他们不能去想很好的岗位啊，很好的这钱。
面对 孩子，我时常因为自 己没办 法给 他一个好的条件而愧疚。
Bi Mengnan anasema kila anapomtazama mtoto wake mara nyingi anajisikia vibaya kwa kushindwa kumpatia maisha mazuri.
有时候我每个月呀，也就
Ninatumai ninaweza kutengeneza yuani 3,000 hadi 5,000, takribani dola 780 kwa mwezi, ili mambo yangu yaweze kuwa mepesi zaidi na mzigo wa kisaikolojia na mashinikizo mengine yataondoka.
我是 感染者，但是我 有能力，我健康，能工作，希 望 这个社会。
Mimi ni mtu ninayeishi na virusi vya UKIMWI, lakini nina uwezo, nina afya na nina uwezo wa kufanya kazi.
我 是感染者，但是我有能力，我 健康，能工作，希望这个社会不 再另眼看待我们，给感染者就业的机会。
Ni matumaini yangu kuwa siku moja jamii haitakuwa inatutazama kwa namna tofauti na watatoa fursa sawa kwa wenye maambukizi.
Na sasa ni mashinani ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO Dr. Tedros Ghebreyesus anaelezea jitihada zao zisizo na mafanikio za kupeleka dawa jimboni Tigray ambako kwa mwaka mmoja sasa kuna mapigano.
From our side,
Kwa upande wetu tumekuwa tukijaribu kuingia kupeleka dawa Tigray na maeneo mengine yaliyoathiriwa na mzozo Afar na Amhara.
We have been trying from WHO side, trying to have access to send drugs to Tigray and the other affected areas by the conflict, Afar and Amhara.
Tumeruhusiwa kupeleka dawa majimbo ya Afar na Amhara huku tukizuiwa kupeleka dawa Tigray. Tumewasiliana na ofisi ya waziri mkuu, wizara ya mambo ya nje na sekta zote husika, lakini hatujapata kibali.
We were to send medicines to Afar region and Amhara region.
Kwa hiyo kuna mikakati ya aibu na ya wazi iliyochukuliwa, yaani vizuizi kwa zaidi ya mwaka, watu milioni 7.
While we were not allowed to send
Na hasa tangu mwezi Julai hakuna dawa zilizoruhusiwa kutoka WHO, hakuna kabisa.
none whatsoever.
Poleni sana Dr. Tedros kwa kushindwa kufikia wakazi wa Tigray, lakini ni matumaini yetu kuwa hamtokata tamaa. Nami sina budi kuweka nukta katika HabarizaUN hii leo hadi hapo kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.